Mhasibu mkuu wa serikali Nancy Gathungu ametoa ripoti kuhusu jinsi magavana wamekuwa wakitumia fedha kuendesha serikali za kaunti. Mhasibu wa serikali amefichua kuwa baadhi ya kaunti zimekiuka sheria za utoaji wa zabuni huku magavana wengine wakilipa mishahara kwa wafanyikazi wasiokuwepo. Stephen Letoo ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara ya kwanza kabisa tangu magavana kuapishwa, mhasibu wa serikali ametoa ripoti yake kuhusu jinsi pesa za umma zimekuwa zikitumiwa katika serikali za kaunti. Katika kaunti ya Baringo, mhasibu mkuu ameibua maswali kuhusu kandarasi ya shilingi milioni 218 ya ununuzi wa dawa, akitaja kandarasi hiyo kukiuka sheria za utoaji zabuni. Mhasibu huyo amesema maafisa wake walipofika kaunti ya Baringo hawakupata rekodi za dawa hizo zilizodaiwa kununuliwa. Katika kaunti ya Machakos, jengo la ghorofa 12 limemkera mhasibu mkuu, jengo hilo likiwa la shilingi milioni 399 kulingana na kaunti ya Machakos, ila kulingana na mhasibu mkuu jumba hilo ni la shilingi milioni 230. Aidha, katika kaunti ya Nyandarua, mhasibu mkuu ameibua maswali ya malipo ya mishahara kupita kiwango cha wafanyikazi, hivyo kumaanisha mishahara huenda ikawa imeingia kwenye mifuko ya wale wasiofanya kazi katika kaunti hiyo. Kando na kucheleweshwa kwa miradi ya shilingi milioni 96 katika kaunti ya Nyandarua, mhasibu wa serikali ameibua maswali kuhusu ujenzi wa ukuta wa gharama ya shilingi milioni 23. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya naye amejipata na maswali ya kujibu kufuatia udanganyifu wa umri wa wafanyikazi wa kaunti hiyo, wengi wao wakipunguza miaka yao ili wasistaafu mapema. Aidha, malipo ya shilingi milioni 103 yalifanyika nje ya rekodi za mishahara. Ripoti ya mhasibu mkuu ni ya mwaka wa kifedha wa 2022-2023 na tayari imewasilishwa katika bunge la Seneti. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.